Ndio maana maandiko yanaita ndoa kama kamba ya nyuzi tatu. Sio kama wewe kuona. Ndoa inaitwa kamba ya nyuzi ngapi? Mhubiri sura ya 4. Maana nawasaidia ninyi hapa. Ole wako puyange ukosee uone. Nataka maombi baba. Piga kuanzia we na mme wako. Wote pepo toka nje. Roho ya uasi. Ukunisikia wakati naongea ukajitia kwamba ni Mroma, ni mzuri, ni Mkeketi, ni mnini, si Mpentekoste. Wewe mtu wewe nimeshakwambia kuna uwezekano mtu akawa ameokoka anaendelea na dhambi sirini. Wewe hujasikia. Wewe kinachokutisha ni kwa sababu ananena kwa lugha. Eti anaimba kwaya kwao. Una matatizo ya akili wewe. Yaani ningekuwa ninaweza mimi, ningekuwa naweza kwa mfano. Ningetamani Mungu afanye kitu cha namna hii. Kila mtu ambaye utamuoa aje ABC kwanza, akae hata miaka miwili. Kila mtu atakayekuja kuolewa naye, Mungu amlete kwanza ABC. Ili watu wangu mimi natamani waoane wenyewe. Hawa wawili wote sina waamudu. Utaanzia wapi? Baba, mme wangu amenipiga kofi, tuje. Twende mke wangu. Wewe Mabena unaweza ukapiga mke wako. Mimi ni Ngoma. Mimi ni baba yako akiro. Mimi nimewahi kupiga mke wangu. Nimesha kuletea kesi unisuluhishie. Shika chini kwanza kabla ya maombi. Itakuwa nzuri. Lakini unakuja kuolewa na mtu na mchungaji wake huko, anakuambia hayo ni ya kwenu, mchungaji mwenyewe anaweka na susa. Oh, ndio utakapojua. Kabisa, yani ndio maana baadhi ya wachungaji wanakuwa na misimamo mikali kwamba usiwe mtu wa nje ya dhehebu. Kwa sababu at least watakucontrol, wao watasaidia. Kuja kukimbia kimbia watu tunasema mwili wa Kristo ni mkubwa. Kokote tu Bwana anaweza kukupa mtu, anaweza kukupa mtu Marekani. Mtu Marekani, wewe mbongo. Sawa. Wewe tu hujajua hatari ya kuolewa na mtu ambaye humfahamu. Eti kwa sababu naye ananena kwa lugha tu. Yaani ukiona watu wanaoana hivyo ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Watu wanaoana kihivyo wasiojuana afu wakaendelea ni Mungu tu. Ila unaweza ukakadiria kwamba hii itadumu au itakufa kwa kuangalia tangu mwanzo. Si msingi ndio unaoamua jengo. Msingi ukiharibika, wenye haki watafanya nini?
Mwenye yake atafanya nini?
Msingi ukishaharibika basi hakuna jengo. Hata ungelipamba nini ukaweka mawe mazuri, ili msingi, mradi msingi ni mbovu, siku tetemeko likipita ndio utajua. Siku mafuriko yakipita yanapita na nyumba. Kwa tafadhali, jambo la kwanza, Mungu ndiye anayejenga nini? Ndoa. Nimesema ndoa inaitwa kamba ya nyuzi tatu.
Tatu.
Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Two are better than one. Alafu anaendelea anasema kwa sababu mmoja akianguka mwenzake atafanyaje?
Inua.
Nisikilize, usiolewe wala usioe mtu ambalo halina uwezo wa kuinua. Yaani maana yake lenyewe halijitoshelezi, alafu halijaiva. Eti unakuja kusema ameoka na miezi 6 kanisani, unampeleka wapi? Huyu wa miezi 6 kanisani, hata kama anasali ABC, labda kama amehudhuria retreat zote na ana commitment ya, yani ikifika muda wa neno aongei na mtu. Hapo sasa kidogo kunaweza kuwa na, lakini eti unaniambia mtu ameoa miezi 6 au ana mwaka mmoja kanisani anakuoa. Hivi unaelewa kubadilisha moyo wa mtu wewe? Mungu anaweza akabadilisha moyo wa jiwe ukawa nyama, lakini ambao hauna kitu. Moyo wa nyama usio na lolote. Yaani Mungu akaondoa wanyama kwamba uasi wote ukaisha, jeuri yote ikaisha, akaanza kumcha Mungu, lakini hana content. Haya, tuendelee.
Hey.
Kamba ya nyuzi tatu. Kwa hiyo ukiendelea hapo chini maandiko yanasema kwa maana kamba ya nyuzi tatu haikatiki kirahisi. Sasa hizo nyuzi tatu unafikiri nani? Mungu, halafu mke na mme. Kamba ya kwanza ni Mungu, kamba ya pili ni mme, kamba ya tatu ni mke. Ninyi watatu mkishika vizuri, hakuna wa kuvunja hiyo ndoa. Mungu akiondoka katikati yenu, hiyo ndoa haipo, hata kama bado wawili wapo. Kinachofanya ndoa iwe ndoa ni gundi inaitwa Mungu kati ya mume na mke. Narudia tena, kinachofanya ndoa iwe ndoa ni gundi inaitwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kilichounganishwa na Mungu, kazi ya Mungu ni kuunganisha tu, to cement, to make it intact. Mungu akitoka katikati, kila mmoja mnabaki washikaji wanaoishi pamoja. Wewe na idea zako, huyu na idea zake, ila nje mna pete. Umeelewa sasa?
Ndio maana unapaswa kupata mtu wa rohoni kama wewe. Usio kasema sasa wa mwilini nani ataoa? Wapo wa mwilini wenzako. Niona vile vichekesho, vile video vya kuandika, mtu anasema hivi, Mungu anawaona mnavyobagua, mnasema chagueni watu wa maana, chagueni watu serious. Au wengine wasiokuwa serious mnataka muachie nani? Sasa nisikilize, wapo wasio serious wenzao. Amen. Kila mmoja unavuna ulichopanda. Vilindi vinaita vilindi vinaita vilindi. Hata namna ya kujua mume au mke unayemhitaji kwenye maisha ni kwa kuangalia wewe ni nani. Uwekezaji wako uliowekeza katika Mungu. Unahitaji mtu ambaye anahitaji tena uanze kumwambia fungua Mathayo, fungua Filemoni, ndo anasikia kwa mara ya kwanza. Yaani ulivyo na bidii kila siku unakula sura tatu kwa uaminifu. Alafu unapata mtu ambaye anakuambia mimi Biblia bwana huwa nasoma, lakini naweza kukuta saa nyingine napitiwa hata siku tatu sijasoma. Yaani ni hivyo tu, lakini yani madhaifu yangu nimekwambia mapema. Yaani nimekwambia mapema ili ukiniona kwenye ndoa sifanyi, uwe umezoea. Ndio maana yake. Wanasema, anampenda Mungu, ni mtu mzuri sana, yuko honest. Yuko honest, eh? You are gone. Haya mambo ni muhimu sana tuyazungumze kwa sababu ndoa ni kitu cha rohoni. Hiyo ni jambo lingine napaswa kujua. Ndoa ni nini?
Kitu cha rohoni.
Marriage is spiritual. Ndoa ni kitu cha rohoni. Kwa hiyo haiwezi kuendeshwa na approach za mwilini. Ndoa ni kitu cha rohoni. Acha nikupe siri sasa. Kwa sababu kitu chochote kinachotoka kwa Mungu ni kitu cha kiroho, kwa sababu Mungu ni roho.
Sawa.
Narudia tena, kitu chochote kinachotoka kwa Mungu ni cha kiroho, kwa sababu Mungu ni nini?
Ni roho.
Hakiwezi kuwa physical, hakiwezi kuwa mental. Ni kweli tunasema kwamba mtu awe na ukomavu, ana akili, ana uelewa, lakini kama hata awe ana uelewa, ana akili, anajua mambo mengi, ana ufahamu mkubwa, kama hana Mungu, hiyo takataka itakusumbua, itatumia hizo akili zake kukusumbua. Kwa hiyo ndio maana kwenye hiyo karatasi kama umeangalia vizuri, tunawahasa ninyi ambao hamjaoa wala kuolewa, kareni vitabu. Tumeweka kabisa pale vitabu 30 hadi ngapi?
50.
50. Unataka yani mtu mwingine anasema vyote hivi hata nikisoma vitano sio mbaya. Nisikilize, wewe unataka ndoa inaitwa kifungo cha milele, unajua? Zinaitwa pingu za maisha. Yaani maana yake tunakufunga pingu, tunakunyang'anya funguo, tunabaki nazo sisi wachungaji. Wewe nendeni nyinyi wafungwa wawili mkaishi. Sisi funguo tunazo sisi na Mungu. Hapo sasa. Nifungueni, nifungueni, hakuna. Endelea. Naumia, naendelea. Leta mchezo. Yaani kitu ambacho unajua ndoa ni hatari kuliko unavyofikiri. Yaani ni baraka lakini ni hatari kuliko unavyofikiri. Ni hatari kwa nini? Kwa sababu maisha yako yote utaishi na mtu ambaye umeshagundua umpendi tena. Mtu ambaye ulikuwa unafikiri yuko hivi alafu unaingia ndani mauzauza. Kwa hiyo automatic hata ukishagundua mtu ni fake kwa mfano, automatic unahitaji kuambiwa acha kumpenda. Bora yani ni msanii kabisa ya da. Niko na msanii humu ndani. Da, yani wewe jamani kweli kweli kumbe ndio uko hivi. Nakuchukia. Sasa ndio haisaidii kwa sababu kule nje tunakuita Mrs matatizo au Mr Problem. Kwa hiyo sisi nje tunasema, yeah, mnaendeleaje? Tuko vizuri, ndio. Bwana anatutunza. First anniversary, first anniversary. Mnaposti. Yaani ningekuwa naoa tena ningekuwa wewe.
Ya.
Kumbe moyoni nasema yaani ningekuwa ninakufa nikawa wewe.
Aya.
Watu wanaishi maisha ya hivi. Watu hawaishi maisha ya furaha, wanaishi maisha ya kuvumiliana. People are not living the life of enjoyment, they are living the life of enjoyment. Hakuna, yani watu hawafurahii ndoa. Watu wengi wanasema tu nitafanyaje? Ni ya kanisani. Tukiachana wazazi walikuwa pale, wachungaji. Mtu anawaza sherehe ilivyokuwa, watu wangapi walihudhuria, alafu anasema nikishindwa itaonekanaje? Lakini moyoni ameshashindwa. Huo ndio kweli. Kwa hiyo inashikiliwa na watu wataonaje, dunia itanionaje? Kwa hiyo nakwenda kuweka rekodi ya kwamba ni mtu wa kwanza kuachika kwenye ukoo. Au mimi na mimi nakwenda kuungana na dada zangu waliokosea wakaachika.
Kwa hiyo naweka rekodi kwamba kilichowashinda dada zangu kinanishinda na mimi. Nikasema basi acha tu nikae. Nitakoma, acha nianze kumtafuta Bwana. At least hata huyo. Lakini bado sio mchezo. Hivi unaelewa kuua nyoka aliyekwisha ingia ndani kuliko kumfungia nje? Kumfungia nje ni rahisi. Ameshaingia ndani na ameshajua kwamba nikizubaa na kufa. Atapambana anavyoweza. Unaweza ukamua, lakini sio rahisi kama yule aliyeko nje kufunga mlango. Kwa hiyo nisikilize, ninyi ambao hamjaoa na kuolewa, mna neema kubwa sana. Enjoy being single. Msijifanye mna haraka. Yaani wanaotaka kuolewa pita mbele. Unaelewa unachotaka kufanya? Unaelewa matatizo unayotaka kwenda kuyaendea rafiki yangu? Hata mimi ninarudia hapa, nimewekea watu mikono hapa mwakani majira kama yale. Ila namuomba Bwana yeyote ambaye hajaiva au kuna takataka yuko nayo, hivyo vitu vife. Bora hata miaka mitatu yani uonekane kabisa umeolewa na 35 lakini kwa usahihi. Kuliko kuja kuolewa hapa mapema sijui una 28, alafu unakuja mume wako aje hadi arekebishike una 40, miaka 10 ya mtikisiko. Alafu unasema yeah, 10 years anniversary. Kumbe 10 years problem. Kwa hiyo katafuteni maarifa. Kwenye hicho kipengele nimeweka msisitizo. Yeyote atakayeoa, anayetaka kuoa. Yaani kama unashuhudiwa ndani yako wewe si paroko wala si sister. Kwa akili yako timamu ukiweza fanya hivi, kila wiki moja katika mwezi uwe unasoma kitabu cha ndoa, masuala ya ndoa, masuala ya malezi. Just three. Utatushukuru baadaye. Yaani kwenye vitabu vinne unavyosoma kwa mwezi, kwa sababu kwa washirika wa ABC na wewe unaniangalia ambao una mpango wa kuwa mshirika wetu, hatuna huruma sisi. Ukijiunga ABC utalazimika kusoma vitabu vinne kila mwezi. Na sio mchungaji anakudownloadia, una download mwenyewe, unatafuta mwenyewe. Labda mimi naweza nikakushauri watu wa kusoma. Ila you must read. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya hivyo maana yake kila mwezi kitabu kimoja kwa uaminifu, ndani wiki moja ni au hata wiki nzima una dedicate kwa ajili ya marriage. Kwa sababu labda kama una hali ngumu ya kiroho ndio unawekeza muda mwingi vitu vingi, au tuseme asilimia 75 au wiki 3 kati ya 4 ziwe za masuala ya kiroho, imani, uchumi, kanuni za Biblia, ili maisha yako ya nje yawe mazuri. Lakini moja idedicate kwa ajili, wiki moja ifanye kuwa ya ndoa. One week in every month nafuatilia masuala ya mahusiano, relationships, biblical relationships, marriage, parenting na vitu kama hivyo. Nataka naandika nilichojifunza. Na kwenye ujinga niliokuwa nao, hiki nilikuwa sikijui, nimekijua, naweka tiki. Kwenye hiki nilikuwa sikijui. Ndio nakufundisha sasa, ndio mambo ya kufanya ili mwakani unapoweka malengo yako. Sio natuandikia kabisa nataka kusoma vitabu 20 vya mahusiano. Alafu hiyo ni malengo au ni kumaliza? Ili upate nini? Nafikiri wale mabinti walio kwenye Single Ladies na The Women of Grace mtakuwa Pastor Lilian amejitahidi warao kuelezea kuhusu malengo. Kwa hiyo kazi kwenu, ole wenu sasa nione malengo yenu ya Jumuiya ya Madola yale. Yaani mshirika wa ABC ukiwa ordinary, sijui dhambi utaipeleka wapi? Maana Mungu amenikataza, amesema hivi, umemwona mtu mwenye bidii hata kaa mbele wajinga. Yaani kitendo cha kukaa chini kunisikiliza mimi, wewe hauna kesho ndogo.
Amen.
Haiwezekani. Yaani kama nivyo si bora tu niachane nini nikahubirie washirika wengine sehemu nyingine. Yaani ukiona mimi eti Mungu amenipress Dar es Salaam hapa, yaani nyinyi watu wa Dar es Salaam na enjoy kuliko wengine. Si nitaeleza nini Mungu isipokuwa watu bora. Kwa sababu hairuhusiwi ukae na mfalme alafu uwe mfanyakazi, uwe raia, uwe mtumwa, haiwezekani. Yaani ni hivi, ukuu unaambukizwa. Greatness is shareable, can be induced into one's life. Ukikaa na mjinga automatic anakufanya uwe mjinga. Ukikaa na mwenye hekima, hekima inaambukiza. Inaenda na mwenye hekima nao utakuwa na nini?
Okay.
Si ndio utaratibu? Mithali 13:20, eh? Ukiwa na hekima, ukikaa na mwenye hekima, hekima inaambukizika. Kwa hiyo tafadhali wewe ambaye hujaoa usifanye mchezo. Kufungishwa harusi ni siku hii. Harusi ni kufunga ndoa na kwenda kucheza kwaito. Sasa wanaingia bwana harusi na bibi ni siku hii. Ila kuanzia saa 7 pale sio saa 6 usiku, maisha ndo yanaanza. Real life. Hapo hakuna kwaito wala hakuna anayeleta zawadi. Yaani hapo ndo yenyewe sasa practical.
Hiyo yote ilikuwa theory. Ndio unaanza sasa mtu mwema katika hazina yake njema utoa nini?
Vitu vyema.
Vitu vyema. Mtu mwema. Sasa hazina yako kama ni tupu, ndio utakapoeleza vizuri uliolewa ili iweje. Unatamani kama mngesogeza miezi 6 tena ndio muoane vizuri. Umeshachelewa. Lakini nikasisitiza pia kwamba kwa wale ambao wameshaoa, umeshaolewa, useme nimekaa naye miaka 5 tunakwenda. Kuna watu wanakaa hata na watu miaka 20 na wanaachana. Watu wanakaa na mtu miaka 23 wanaachana. Miaka 26. Benini alikaa na mke wake miaka 26 na wakaachana. Siku haraka unaona kama hakuna sababu ya msingi. Wanaachana. Kuna nyingine nimeisikia eti mke na mume wamekaa miaka 41 wameachana.
Eh.
Sio unajiuliza nini kimetokea? Unafikiri wewe ndo nani yani wewe? Yaani wewe ndo una immunity kubwa kuliko wale wote. Kitakacho kuokoa ni maarifa. Mithali 11:9. Hilo ndo andiko la muhimu kwenye maisha ya mrokole. Mithali 11:9. Naomba ufungue Biblia. Kinachomuokoa mrokole sio maombi, kwa sababu maombi bila maarifa ni takataka. Mithali 11:9.
Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa midomo yake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Kwa midomo yake. Wenye haki watapona kwa maarifa, sio maombi. Maarifa ndo dawa ya matatizo yote ya mrokole. Una shida ya hela, uhitaji maombi ya upako, upako wa pesa. Unahitaji maarifa kuhusu pesa. Una ili haya maarifa yakishakuwepo afu tukaweka mkono sasa upako, ndio utaona sasa kwamba uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao. Ila kama ni jinga ukaliwekea upako, 0 mara 100, 0 mara milioni, 0 mara bilioni, itasaidia nini?
Zero. Zero. Zero.
Empty set, empty head. Unaipaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Si ni kuchezea nguvu za Mungu bure. Biblia yenyewe inatuonya, inasema msichukue lulu zenu mkawapa nguruwe. Unaelewa nguruwe maana yake? Bogus. Maji. Watu ambao hawana maarifa, hawajui maana na thamani wanachowapa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo ni hatari ni ujinga. Mwambie jirani yako ujinga ni hatari kuliko shetani.
Ujinga ni
Ujinga ni hatari kuliko shetani.
Kwa sababu shetani mwenyewe anatamba kwa sababu ya ujinga.
sababu shetani mwenyewe anatamba kwa sababu ya ujinga.
Unaelewa? Ujinga ndo hatari kuliko shetani. Yaani shetani mwenyewe anafanya kazi gizani. Ukisikia giza, giza ni ujinga. Ukisikia nuru ni maarifa. Hawajui wala hawafahamu, hivyo huenda gizani.
Yes.
Zaburi ya 82 mstari wa 5. Zaburi ya 82 mstari wa 5. Hawajui wala hawafahamu, matokeo huenda gizani. Kwa hiyo ukisikia shetani anaitwa mfalme wa giza, na ufalme wake ni wa giza, ni ufalme wa wajinga. Kinachompa jeuri ni wajinga wenzake. Yeyote ambaye atakuwa na maarifa, shetani mtakataka. Kadri unavyokuwa katika maarifa umejitenga na shetani, na kadri unavyokuwa mjinga unakaribia vizuri kwenye mdomo wake. Maarifa. Kwa hiyo hata kama ni mtu ameoa, ameolewa na kuna kiukweli hana maarifa ya kutosha kuhusu masuala ya ndoa, go to books. Rudi tu, assume kama hujaoa hivi. Nenda kasome, alafu angalia katika haya yote aliyosema yapi yanakubaliana na neno la Mungu, kwa sababu sio kila kitu kiliko sawa na neno la Mungu. Vingine ni uzoefu wa watu. Usilazimishe mambo yako na mke wako Marekani uyalete huko. Ukija nyumbani njoo na maua. Nani aje na maua? Mimi mwenyewe nasahau zawadi. Na mke wangu hajawahi kulalamika kwa sababu vingine vyote niko vizuri. Sasa wewe unataka kutulazimisha tuje na maua, unamletea maua mke wako wakati yeye anataka aende saluni atengeneze nywele. Achezea hela. Unamletea viatu wakati kumbe akili yake ni nzima, anawaza hiyo hela mngeongezea mkanunua kiwanja. Sio wanawake wote hawafanani, unapaswa kuangalia aina ya mke uliye naye. Nyama katika nyama zako, mfupa katika mifupa yako. Kuna vitu vingine sio applicable hata kama vimeandikwa na nani. Lazima uvipime kwa neno. Vile ambavyo ni vya neno ndio ambavyo vinakubali kila mahali. Kila ambacho neno la Mungu limesema hicho kinakubali kwa kila mwanamke, kwa sababu kila mwanamke ametoka kwenye neno. Pasipo neno hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna uwezo, kuna content ya neno. Chochote ambacho utamfanyia mwanamke au mwanaume kutoka kwenye neno kitakubali. Ila saikolojia itafanya kazi kwa baadhi ya watu ambao wamefanyiwa sample peke yao. Umekwenda umefanya research yako China, unataka kuleta Tanzania, itakubali.
Utamaduni haukubali, mazingira hayakubali, hali ya maisha hailingani, hakuna kitu. Kwa hiyo tayari nafikiri, kwa hiyo jikaze upande wa ndoa, kwa sababu ndoa ni kila kitu. Asikudanganye mtu. Ndoa ni kila kitu. Ndoa yani ndio heshima ya mtu. Mtu yote ambaye ana ndoa yenye furaha, ya amani, ya utulivu, mke wake ana raha naye, mke wake anasema mume wangu ubarikiwe, mume anasema mke wangu asante. Yaani kuna raha, kuna furaha ya kweli na kuna utoshelevu kwenye ndoa. Hii familia wala haihitaji maombi makubwa hata kwenye mafanikio. Vitu vitatereza, vitu vitakuwa vinakwenda kama konokono. Hivi unajua kama ningekosea nisingeoa mke wangu, hata hapa tusingekuwa hapa ABC. Sababu moja wapo kwa nini tumepewa kiwanja hapa tunafanyia ibada ni kwa sababu aliyetoa kiwanja ana connection na mke wangu. Kwa maana yake ningekosea mke, ABC Dar es Salaam isingekuwa. Hata baraka utakazo enjoy haziwezi kuwa zaidi ya mke au mume uliolewa naye. Matatizo tutakayokutana nayo kwenye maisha hayatatofautiana na aina ya mke au mume uliolewa naye. Kwa hiyo ndio maana upande wa ndoa sio mahali pa kufanya pata potea. Kawia ufike
Mm.
kuliko wai ulie.
Upotee.
Hadi hapo tuko sawa?
Mm.
Yaani mtu asikutishe, washikaji wote wameoa, mimi na miaka 35 sasa sina mtu. Tena kati ya watu ambao hapaswi kuwa hata na pressure ni wanaume. Unaoa wewe? Imagine. Mwanaume ndio anayeoa. Labda unapaswa kujihurumia kwamba una hela ya mahari. Lakini sio kwamba kuhusu kwamba kumechelewa kuoa. Hakuna kuchelewa kuoa. Mwanamke kidogo anaweza akahesabu kama anasikiza lakini maneno ya wanadamu kuliko neno la Mungu. Na anaweza akasema 39 hii sasa itakuwaje? Sasa nikuulize swali rahisi, mtu kama Sinach amekuwa chini ya Pastor Chris na Lovewed zaidi ya miaka 20 nyuma. Lakini amekuja kuolewa na miaka 40. Unataka kuniambia watu wote wa Lovewed hakuwa na muoaji, yani Sinach, nani asiyetaka kuwa Sinach? Kwanza hata kwa mafanikio yake tu. Lakini kwa utumishi alionao. Lakini angalia kwa miaka yote alivumilia mpaka muda wake ulipofika. Huenda alikuwa anakuja wengi, hata wachungaji, hata watu wakubwa. Wanasema wewe unafaa, anasema hapana. Nimeona hivyo sawa, hakuna. Mpaka alipokuja mume wake halali. Mume wake sahihi ambaye anajua ndio utakwenda tunakotaka. Akaolewa na miaka 40. Kama haitoshi akakaa kwenye ndoa miaka 5 bila mtoto. Mwaka wa 46 ndio amepata mtoto. Ingekuwa ni wewe, najuta kuchelewa kuolewa. Unaona sasa ninavyohangaika kupata watoto. Nafikiri mnanielewa vizuri.
Amen.
Usiponielewa vizuri, watu wanaotazama YouTube watakuwa na matokeo kuliko washirika, kitu ambacho ni kibaya. Mtu mmoja alisema watu wengi hawajui thamani ya walichonacho kuliko walioko mbali. Walioko mbali huo ndio wana, hata mimi nafaidika na Makandiwa kuliko wachungaji wake wengi. Nafaidika na Wedepo kuliko wachungaji wake wengi. Nafaidika na watumishi wa Mungu wa nje kuliko hata yale ambayo huwa yanapata opportunity ya kukaa. Nikushauri nini, niongee ninacheka cheka tu. Mimi nasikiliza tu ujumbe kwenye YouTube, napata matokeo kuliko wao. Nimekwenda Zimbabwe, eti watu wanashangaa miujiza, wachungaji na wale viongozi, eti wanashangaa miujiza ya kuombea walevi wakaacha. Our father is dangerous. He prays for those who cannot stop smoking, drinking, and they stop. Oh, he's not a man. Kaambia, yeah, I'm like him. I too, I do that. Huh? Twende YouTube niwaoneshe. Yeah. Nafanya hivyo. Niliona 2010 nikakamata nafanya. Man of God, you are a man of God, eh? Ndio wanaanza kuniheshimu sasa. Mimi nimekaa Zimbabwe siku 3 za ziada kwa sababu nilichukua nauli yangu ya ndege nikaitoa sadaka. Kwa hiyo nikakaa Zimbabwe nikaa sina nauli ya kurudi. Lakini nilikaa nyumbani kwa mtu man of God kwa sababu aliona YouTube mambo nayofanya. Na demonstrate akasema, you are really a son of our father. Man of God, don't worry, let us go home. Akamwambia mdogo wake ananizungusha Harare na gari. Man of God. Video. Roho ya Makandiwa inafanya kazi kuliko wanaokaa nayo, wanashangaa. Kisha kwambia, wewe nilikuwa na yani hakuna raha. Jamaa anaweka mafuta yeye, ananizungusha. Ananipeleka sehemu zenye wifi ili nifanye mawasiliano, maana Laini hazikubali za Tanzania Zimbabwe. Nataka unisikie wewe. Watu wengi hawajui walichonacho au wanachoweza kupata. Kwa hivyo hii hekima inaweza ikawa na float, inapita kwenye masikio ya mtu inatokea huko. Kitu ambacho ni cha ovyo sana. Alafu baadaye unakuja kuaswa kwenye ndoa kitu ambacho tulisha kitibu. Ukitaka kufaidika, shika neno la Mungu kwa uzito. Amen. Kwa hiyo nilitoa tena kwenye mchanganuo nikasema kwa wale ambao tayari wameshaoa na kuolewa na wana changamoto ya ndoa, wakubali kurudi nyuma, kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hakuna kuruka madarasa. Chochote ambacho ukijui unalazimika kufanyaje? Kurudi nyuma tu, urudi uliko. Biblia inasema kaangalie ni wapi ulipoanguka ukatubu, karudi huku ulikoangukia. Sio ulikoangukia huku, umejikwaa huku ukaangukia huku, unasema naendelea kutokea hapa. Mbinguni wanasema rudi hapa hapa. Kwa hiyo umeolewa bila kujua, kwa sababu ulifikiri kwamba kwa sababu ni mwanamke nikipata mwanaume naolewa, mimi ni mwanamume nikipata mke naoa. Alafu ulikuwa hujui hata Biblia. Rudi kasome Biblia, rudi katafute vitabu ili uenjoy ndoa. Tofauti hapo utakuwa jela. Je, hakuna jela ngumu kama ndoa? Maana ni mfungwa. Umefungwa, kifungo chako umefungwa na Mungu. Imagine. Unatorokaje sasa? Uende wapi ambako jicho la Bwana alikuona? Okay. Jambo la tatu katika haya ambayo yameandikwa hapo. Nafikiri tunakwenda vizuri.
Amen.
Si upande wa ndoa tumeclear vizuri na nimekuongezea maandiko ambayo hayapo hata hapo. Jambo la tatu, hakikisha umejiweka chini ya mtu mwaminifu anayeweza kulea na kuwajibisha. Hakikisha umejiweka chini ya mtu mwaminifu anayeweza kufanyaje? Maana yake nachotaka kusema kwa lugha nyepesi, wewe kama ni mshirika wa ABC wala uhitaji kusema unajiweka, yani unachopaswa kufanya tu ni kurenew commitment. Kwa sababu kuna watu wengine anasema tu mimi nasali ABC lakini sio kwamba niko chini ya. Of course kujiweka chini ya ni unyenyekevu. Sio rahisi. Imagine Yesu alikuwa Mungu hapo mwanzo, lakini alichukua mfano wa mtumwa. Akakubali kushuka. Sio rahisi. Inawezekana labda wewe ulikuwa kama hivi pa mtumishi wa Mungu Alex, umezoea tu kwamba wewe unakuwa na mchungaji kule mbele. Yani lakini sio ile commitment ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ulikuwa unaishi tu sawa, hata mchungaji akikemea kwa sababu unajua neno utasikiliza, lakini sio kwa kiwango kile. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa maana yake hata aina hii ya mahusiano ambayo ni mtu na mchungaji, hiyo nayo ni mahusiano lakini ya chini ya kiwango. Kwa sababu jaribu kufikiri kanisa hili litakapokuwa na washirika 5,000, mchungaji atamuona kila mshirika kila muda. Sasa mtu ambaye amejiweka kwenye level ya mshirika na mchungaji tu, atakuwa ni mahusiano ya wakati wa ibada, baada ya hapo maisha yako utajijua. Umeona changamoto? Kwa maana yake hawezi kufaidika. Ni tofauti na yule ambaye amejiweka chini ya malezi. Anasema wewe ni mchungaji lakini pia nimejiweka chini yako. Lolote ambalo haliko sawa, ambalo utaliona kwenye maisha yangu nirekebishe. Chochote ambacho hakiendi sawa au unaweza ukaniongezea, niongezee. Niko tayari kuwa bora, niko tayari. Huyo ni tofauti na mshirika wa kawaida. Hata mimi ninafahamu washirika wa kawaida huwa nawaita washirika wa kawaida na watoto wangu nawaita watoto wangu. Kwa sababu Mungu anaweza akakuruhusu wewe mshirika wangu sio mtoto wangu. Kwani mimi ni nani? Mimi sio wa kwanza. Yohana Mbatizaji amewahi kuwa na washirika ambao sio watoto wake. Walipomuona baba yao Yohana anatangaza mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, day one akasema ni yeye, hebu tusikilize siku nyingine kama atarudia. Kesho yake mwana-kondoo wakamwacha Yohana akasema ndio tulikuwa tunamtaka huyu. Sisi hapa tulikuwa tunakaa tu kwa sababu alikuwa hajapata original. Wewe ulikuwa unatutunza tunza kwa muda huu ambao aliye na vyetu hajaja. Ndio maana mimi si wala sishangai. Kwa mfano mshirika akasema ninaondoka ABC, kuna kanisa jipya limeanza, yule ndio baba yangu. So naenda kwa amani. Mimi ni nani? Kwa sababu siwezi nikalazimisha moyo wa mtu. Nakubariki kabisa kwa moyo wote, nenda. Siwezi kujua hekima na Yohana Mbatizaji. Eti kwa mfano mchungaji amehamia huku, mchungaji kaanzisha kanisa, washirika wangu nusu wakaondoka. Ni ushahidi kwamba sikuwekeza. Ni ushahidi kwamba sikuwa na chakula chao. Kwa nini waondoke? Unasikia hata makanisa watu wanasema eti mchungaji fulani au mshirika fulani au mzee wa kanisa anaondoka kanisani, washirika wanaondoka naye. Huo ni ushahidi kwamba ulikuwa hufanyi kazi. Wewe unalalamika kwamba amevunja kanisa, amelimega kundi.
Ulikuwa ufanyi kazi. Ndio wale yule ndio alikuwa mchungaji wao. Kwa nini wanafuata hivyo? Uone alikuwa anawalisha wakati wa uwarishi.